Maneno machache naamini yanaweza yakawa ni msaada kwa baadhi ya ndugu zangu au marafiki zangu au jamaa wanaofuatilia sana yale yanayoongea T.R.Msigwa kwenye kila mitandao ya kijamii. Lengo ni kuendelea kutoa ufafanuzi wa kile ambacho tunachokifanya na kile ninachotumiwa na watu. Muda mchache uliopita nilipandisha vipimo aina mbili. Aina ya kwanza na ya pili imeandikwa namba 5 na namba 2 ni kutoka Ifakara. Kuna kijana na mtreni kule huwa ananitumia vipimo kwa njia ya WhatsApp na mimi navipandisha kwenye mtandao wangu wa YouTube, na amini wengi wanafuatilia, wanaona hali halisi inavyokwenda. Lakini nikatuma kipimo kingine, naamini alionitumia ni kutoka Bukoba, nami nikakipandisha, tarehe ni ya leo, nikakipandisha YouTube. Nukta ya kwanza muhimu ambayo ningependa kuisema na nairudia kila mara nikiwa najua ninachokizungumza ni nini. Kijana wa Ifakara anaonesha namna gani anavyofuatilia watu wake na kuonesha ni aina ya ngapi au ni muda mara ngapi anapima kutokana na kile anachokifanya katika sehemu husika. Nukta muhimu ni kuonesha ni namna gani unatakiwa kuchukua jitihada ya kupambania afya yako. Gharama za matibabu ni kubwa na zinazidi kupanda kila kukicha. Tunaona na tunashuhudia. Kama haukuwa makini au haukupigania afya yako, utatengeneza lawama zisizokuwa na msingi wowote sehemu nyingi tu, hata sehemu zisizokuwa za mamlaka husika kwa maana za government, hata sehemu hizi ambazo ni za watu binafsi kawaida. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni kuonesha namna gani unatakiwa kuwa madhubuti au kupigania afya yako ili iwe madhubuti katika safari ya maisha yako. Kila kitu kinazidi kubadilika na kinapanda zaidi. Kama haukupigania afya yako itakuwa ngumu zaidi. Nami niliona niseme wazi kuwa T.R.Msigwa si mtu wa miujiza au kohani au nabii au kauli za kinabii. Hapana. Kuna vitu viwili lazima vifahamike kwa ufasaha zaidi. Kitu cha kwanza ni imani. Kitu cha pili ni taaluma. Imani ni miongoni ya tiba kwa mujibu wa imani ya muhusika. Kuna mtu anaweza akaamini mti mkubwa, anaenda kuomba na anapata mafanikio. Mtu wa kwanza kunifundisha namna gani ya kuondoa virusi kwenye damu, alikuwa anawasaidia wengi wenye matatizo ya uzazi. Nilimuuliza, kwa nini wewe ni muumini wa imani fulani, kwa nini unapojiwa na mtu ambaye anataka mtoto unakwenda kwenye mti mkubwa unaenda kuomba, kisha mtu yule anapata mtoto? Akanijibu kwa mujibu wa uwezo wake wa kuelewa. Nikagundua tu kikubwa kinachomsukuma mtu ni imani. Lakini kuna imani, kuna tafsiri pana zaidi kutokana na uelewa wa mtu na misingi ya imani ya mtu. Kuna tafsiri pana sana, huko sikutaka kwenda. Nilitaka tu kukujulisha kuna vitu viwili. Kuna maombi kutokana na mujibu wa imani ya mtu, lakini kuna taaluma. Kwa mfano, uwe muumini mzuri wa imani yoyote ile, huwezi kuingia kwenye ndege ukaomba kwa mujibu wa imani yako ndege ile ikaruka. Hata kama kuna baadhi ya kauli za kiimani zinasema ukiwa na imani hata chembe ya haradani unaweza ukahamisha mlima. Lakini lazima tutofautishe, kuna taaluma na imani ni vitu viwili tofauti. Lazima uzingatie kanuni ya taaluma, lakini vile vile lazima uzingatie taratibu za kiimani. Kwa ni vitu viwili tofauti.
Na yasema haya swala la VVU huwezi kuliwekea minimum, yani kiwango maalum. Mimi nina safari ya miaka takriban 28 katika bahari hii, lakini unaweza ukamtibu mtu aliokaa miaka takriban 20 ukamtibu kwa siku 10, lakini unaweza ukamtibu mtu aliopata VVU miaka 2 ukamtibu kwa miezi 6. Inategemea namna gani damu ya muhusika inavyoweza kupokea, inategemea damu ya muhusika imeathirika kiasi gani, ina mzigo kiasi gani katika mwili wake na inavyokwenda. Kwa hiyo hata dawa ya malaria, hata dawa ya typhoid, hata dawa ya moyo na kadhalika, katika njia zote mbili, inaotambulika kama njia ya kisayansi, inaotambulika kama sio njia ya kisayansi, inategemea. Malaria dawa inajulikana, zipo, lakini kuna watu wanakufa na malaria. Ukitizama takwimu ya watu wanaokufa kwa mwaka, malaria inaua watu wengi sana, lakini dawa malaria ipo, hakuna anaubisha hilo. Maneno haya nayazungumza kukutaka kukuweka sawa, usijenge imani kuwa T.R.Msigwa na miujiza. Sina muujiza wowote ule. Nakupa dawa inaweza ikakutibu kwa haraka, unaweza ukachelewa, lakini ninachokiamini kama T.R.Msigwa, ukitumia kwa umakini mafanikio ni lazima. Tunaweza kushindwa kufika haraka tunapotaka, lakini hatutoshindwa kufika tunapokwenda kama dhamira yetu ni moja. Ndiyo maana ninawaomba watu wengi wanitumie vipimo, namna anavyojipima, ili nione damu inasafiri namna gani, damu ina kitu gani, ili tuweze kutoa ushauri ili mtu aweze kupata mafanikio. Na ili halina shaka tumeweza. Mimi nafahamu tokea ugonjwa huu umeingia mpaka leo hii ni miaka 40 sasa, kama nilivyosema jana. Lakini hatuna mwanasayansi, sidhani kama kuna Mtanzania anayejua wanasayansi wa taifa lake wameeleza kwa kina wamefikia wapi kutokana na jitihada za kupambana na kutafuta dawa za kuwasaidia ndugu zao waliokuwa ndani ya taifa lao. Sina hakika kama Watanzania wanalijua hilo kwa ufasaha zaidi. Inawezekana wakawa na taarifa, kuna watu wanafanya tafiti, lakini ni sidhani kama wanaweza wakazungumzia bila shaka wamefikia kiwango gani katika tafiti ya kuondoa tatizo linalowakabili watu wengi kwa muda mwingi wakitaabika na kumeza karanga kila kukicha. Ninarudia tena, ninazungumza bila hofu na bila shaka yote kuwa nilipofika kuhusu swala hili ya kuondoa mstari mmoja kuacha mstari mwingine, kila siku ukweli unazidi kudhihirika. Na nakiri wazi kuna watu wanachelewa kupata mafanikio, lakini tukichunguza tunagundua kuna kasoro nyingi zinaotumika. Ni wachache mno wanaokwenda vizuri, lakini mafanikio hayaji kama tunavyokusudia. Lakini haiwezekani ukatumia dozi moja kwa ukamilifu ikawa hakuna ishara yoyote ya mafanikio, ni swala haliwezekani. Narudia tena kusema changamoto ipo kwenye sukari. Nini iko kwenye vipimo? Leo nilikuwa nakagua kipimo cha sukari, nikawa najaribu kuona wenzetu wanavyotumia fursa vizuri na kuifanya Afrika kuwa dampo la product zao. Tukaweka damu ikataja 5, baada ya muda ikataja 14. Baada ya dakika 5 tukapima damu ya mtu huyo huyo ikataja 17. Baada ya muda dakika 5 tukapima damu ya mtu huyo huyo ikataja sukari 21. Je, damu ipi, namba ipi sahihi?
Kipimo ndo hicho, damu ndo hiyo ya muhusika mmoja. Tukakaa ndani ya nusu saa tukapima tena, yakaja majibu tofauti tofauti kila baada ya dakika 5. Nimeleta mfano huu kukutaka uwe madhubuti katika swala la vipimo. Sio kila kinachotengenezwa na mtoto wa wenzetu kina tija nzuri kwenye maisha yetu. Hata kama hatujawa na uwezo wa kutengeneza vifaa tiba vinavyoweza kuleta mwanga wa kuonesha namna gani tumefika kupitia taaluma zetu za asili yetu, lakini tuna kila sababu ya kutafakari kwa kina kila tunachotengezewa na watoto wa wenzetu. Sasa mtu mwenye sukari 20 asile dawa yoyote, asiwe na dalili yoyote, kama amepata hofu ya kuambiwa ana sukari 20, angesha kwenda kula dawa za kwenda kushusha sukari ile. Sasa kama sio 20, kipimo kimesema uongo, huoni kama mtu huyu utamuweka katika sehemu sio nzuri? Ndiyo maana ninawasihi watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Tatizo ni kipato, ndio tatizo kubwa. Lakini kama sio tatizo ni kipato, ni vizuri kwanza ukatafuta uhalisia wa vipimo, ukajijua kweli wewe uko hatua fulani kwa kupima kila aina ya kipimo au aina 3 au 4 au kipimo kimoja ukapima mara 3 ikatoa picha ile ile ya kwanza. Ni vizuri ukaamini kweli una tatizo hilo na upo eneo hilo, ukafanya jitihada sasa ya kuondoka hapo. Ndio maana nimetoa mfano wa vipimo viwili, kipimo nilichotumiwa kutoka Ifakara na kipimo nilichotumiwa kutoka Bukoba. Ni lazima uwe na uhakika. Kama hujawa na uhakika, utakuwa unaropoka tu na kuwalaumu watu ambao kwa kweli hawastahiki kulaumiwa. Wanastahiki kupongezwa kwa kazi wanaoifanya na kuifikisha hatua hiyo. Kwa akili ya kawaida kabisa isiyohitaji diploma wala degree, haiwezekani damu moja kwenye boksi moja la kipimo aina moja la ugonjwa mmoja itoe majibu tofauti. Ni kipi sasa tuamini katika majibu matatu tofauti? Ndio maana nawasihi watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, ni vizuri kabla hata ya kununua dawa, nunua hata boksi zima, hakiki, ili upate uhakika na uweze kujua umeanza wapi, ukiwa na hali gani, sasa hivi uko wapi, wapi unaelekea. Itakusaidia kuondoa uzito wa fikra na kuwa na dhana ambazo hazina msingi wowote katika safari ya maisha. Unaweza ukawa uko katika hatua nzuri, lakini ukajichanganya, ukachanganywa na vipimo, ukapoteza mwelekeo na ukajiathiri, ukaanza kufikiri kwa kina, na hatimaye nyongo inatema na mwili wako unaendelea kuharibika. Lakini lazima utambue, kila unapozidi kula karanga, ndiyo mstari wako unakutambulisha kuwa ni positive, unazidi kuwa imara zaidi. Kuna watu waliosema, nami wakasema mbele yangu nikasikia, ukifika miaka 10 unatumia karanga ipasavyo, ndani ya miaka 10 au 15, huenda ule mstari unamtambulisha kwa mtu huyu ni positive ukaondoka. Inawezekana. Huwa sipendi kubisha kitu ambacho sijakifanyia utafiti wa kina, lakini utafiti wangu mimi kama T.R.Msigwa nimeshaona watu wengi hacha wanazokula hizi karanga zinaoletwa Afrika, wanaokula dawa bora, muundo wake na utaratibu wake, wanaulizwa hata fikra zao, wanapima hata jasho la mwili wao, lakini miaka 20 ngoma bado iko vile vile, mstari umekoza vile vile. Kwa inategemea kutokana na damu ya mtu tofauti tofauti. Lakini kazi kubwa inawakabili wengi wa Afrika Kipato chao sio rafiki. Ndio sababu kubwa inawafanya Waafrika wenzetu washindwe kujua wanachofanya ni nini. Kupima kipimo ni 10,000. Mimi T.R.Msigwa nimetoa mfano na nimezungumza na nimeahidiwa kesho jioni naweza nikapata vipimo hivyo. Niliweka kwenye ukurasa wangu wa Facebook namna gani vipimo tunavyoaminishwa kuwa ndio bora zaidi, lakini nikamuomba kati ya watu tunaoshirikiana nao kumtibu mdogo wao, nikawaomba wanunue kipimo chenye sifa ile ile ya Unigold. Unapata picha hata kwa akili ndogo sana, unapata picha nzuri zaidi. Ukinunua kitu ambacho kina kila kitu chake, tarehe zake zote zinafanana, na ukanunua sehemu tarehe zake hazifanani, na hataki kutoa maelezo ya kina juu ya swala hilo, anakwambia tu siku fulani nilitengeneza kitu fulani, siku fulani nilitengeneza kitu fulani, siku fulani nilitengeneza kitu fulani. Tunataka kujua au kuona kwa nini huyu katengeneza kitu hicho hicho chenye ubora huo huo, mbona katengeneza kila kitu, kila kitu kiko na expiry date yake inayoeleweka na iko same same. Unaweza ukachagua ni kitu gani uchukue. Naamini tukivipata vipimo hivi ndani ya mikono yetu, tutakuwa na uwezo mzuri wa kufahamu uhalisia na ukweli kuhusu Unigold. Tumefanya hivi kwa sababu inatoa majibu tofauti tofauti, na sio mara moja, zaidi ya mara mbili, mara tatu. Lakini research fupi ambayo nilioifanya kwa watu niliowachanganyia asali, nikagundua asali yenye chenga nyingi ambayo sio original, majibu yake yanachelewa, ila ukipata asali nzuri majibu yake yanakuwa rafiki zaidi. Na hili tulilifanya kutafuta uhalisia wa ufumbuzi wa kile tunachokifanya. Leo ukimsoma mtu anoishi Mikumi, mazingira ya hali ya hewa ya Mikumi, ukimsoma mtu anoishi Ifakara, hali ya hewa ya Ifakara na mazingira ya Ifakara, ukasoma mazingira ya mtu ambaye yuko Iringa, hali ya hewa ya Iringa na mazingira ya Iringa ni tofauti. Mimi siku moja nyuma nilikuwa Iringa, nikashukuru breakfast ya asubuhi, nikachomewa muhindi wa kuchoma. Anayekula muhindi wa kuchoma breakfast ya asubuhi na anayekaa mjini akala chapati na mayai, watu hawa kila hali zao haziwezi kuwa sawa. Katika kutafuta ufumbuzi, tukaona njia bora inaweza kuleta picha ya haraka, tuchanganye na asali, inaweza kutupa jibu, suluhisho. Lakini ngumu zaidi, bado tunapata wakati mgumu wa kupata uhalisia wa vipimo. Lakini kila kukicha tunajifunza ni namna gani tutapata kipimo ambacho tunaweza kusema na watu wakaelewa. Na bahati nzuri vipimo hivyo hakutengeneza Msigwa wala hana mawasiliano na kampuni hiyo. Na wenzetu wanafanya kazi kama biashara. Ukichunguza hata vidonge hivi vya malaria na vidonge vinginevyo, humjui anayotengeneza, utajua labda kampuni, lakini faida zake, madhara yake, chochote kinachotokea, sidhani kama kuna mtu anaojibu. Niliwauliza watu fulani pale Ifakara, niliwauliza watu wazima, nikawaambia tokea mpate ufahamu na umri mkubwa mliokuwa nao, ni wakati gani mlipitiwa na taarifa ya kuulizwa kuwa dawa hii ya malaria imeshindwa kufanya kazi, imeletwa dawa nyingine? Ni wangapi wamekutana na changamoto hiyo ambao wamepata madhara au hawakupata tija ya kutosha? Sasa hivi imeonekana Ile kwinini iondoke ije dawa nyingine? Wakanambia hakuna. Wanachokiona sasa hivi kuna hii na sasa hivi kuna hii. Na hata walaji wa karanga ninawauliza maswali, ni kwa nini umebadilishiwa dawa hii umepewa dawa hii? Anakwambia hatuna chochote tunachoambiwa. Leo iko hii unatumia na unapewa maelekezo, kesho utapewa hii utatumia, na kesho kutwa utatumia. Kwa hiyo zimekuwa zina changamoto kubwa zaidi katika mwili wa mwanadamu, na hatimaye zinapoteza hamu ya kula, mazingira yanakuwa sio rafiki, mwili unakuwa uko wiki, na hatimaye mtu anapoteza maisha kwa sababu mwili hauna chakula cha kutosha. Tutaeleza wakati ukifika, na si muda mrefu. Tunaamini tutaeleza kwa kina. Kwa nini hatukuanza kukagua kiwango cha ini? Kwa nini hatukuanza kukagua figo? Kwa nini hatukuanza kukagua kiwango cha damu katika mwili wa mwanadamu? Ziko lita ngapi na kila lita ina virusi kiasi gani na mengineyo yote, uzito na kadhalika. Kubwa zaidi ni mambo mawili tu. Hatuna fungo la kutosha la kuweza kufanya hayo, lakini hata mwenye fungo la kutosha uwezo huo hana. Kupima kiwango cha virusi tu kwa sasa, taarifa nilokuwa nayo ni 202,900, kitu kama hicho. Hicho ni kipimo kimoja. Kupima CD4 ni kipimo cha pili. Kupima ini ni kipimo cha tatu. Kupima figo ni kipimo cha nne. Kupima wingi wa damu, kupima uzito, kupima acid, kupima vitu chungu nzima ili uweze kujua huyu mtu kabla hajala dawa yetu alikuwa kwenye sehemu gani na ametumia dawa yetu amekwenda sehemu gani. Tukapanua wigo wa fikra, tukaona njia bora na nzuri zaidi baada ya kuchunguza katika hospitali nyingi katika Afrika, hususan Tanzania. Wawili wanapokwenda hospitali, awe mke awe mume, awe mtu na mchumba wake au mtu na boyfriend yake, vyovyote utakavyowaita, wanapokwenda hospitali hawatizamwi mambo yote haya. Kitu cha kwanza kutizamwa ni kimoja tu. Anachotizamwa, je, mtu huyu amepata maambukizi au hajapata maambukizi? Watu wawili wanaokwenda hospitali, mmoja akagundulika kapata maambukizi, wataenda awamu nyingine kama vifaa vipo, ndio watatizama CD4, watatizama kiwango cha virusi na mengineyo yanayotakiwa kutizamwa. Lakini huyu ambaye hakugundulika ameathirika hatotizamwa chochote, kwa sababu hakuna saini yoyote inayomtambulisha kuwa yeye tayari yupo kwenye kundi la watu waliokopi aina fulani ya changamoto katika safari ya maisha yake. Tukaona njia bora kwa kukwepa gharama, njia moja kumsaidia mtu kisaikolojia, njia nyingine ya kuwafundisha watu ambao akili zao zinaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, ni kutafuta suluhisho la kuondoa mstari wa kwanza na kuacha mstari mwingine. Tunashukuru kwa watu 10 tutapata watu 7 wamepata mafanikio, wengine wanachelewa kupata mafanikio. Hii ni hatua kubwa sana. Tatizo lililokuwepo katika bara la Afrika ni moja tu. Mtu yuko radhi atenge muda wa kukushambulia na kuhakikisha ndoto yako haitimii kwa sababu sio yeye mwenye uwezo huo. Hii ndio changamoto iliyokuwa katika bara la Afrika. Wakishindwa kutumia mamlaka yao kukushawishi uwape wao, wanachogeuka kufanya ni kuhakikisha huwezi kupata nafasi pana zaidi. Kinachomsaidia T.R.Msigwa ni kuleta mapinduzi ya kifikra kwa kuonesha kwa vielelezo kupitia mitandao ya YouTube, kuonesha namna gani ule mstari unavyopotea. Na kila kukicha angalau tunapata watu wawili watatu wanaonitumia vipimo hivyo, nami huvipandisha YouTube kuieleza dunia kumbe inawezekana. Changamoto ni nyingi, lakini kila kukicha tunakabiliana nazo, lakini hazina nguvu zaidi kwa sababu tunawasaidia wanashukuru ni wengi kuliko wasioshukuru.
Huwa nafanya tafiti zangu ndogo kupitia namba yangu ya simu. Naweza nikatuma kipimo kwa watu 4,000, akatokea watu wawili kuweka alama ya kuuliza. Watu wote wanakuombea dua kuwa kwa kweli hatua uliofikia ni nzuri, na tunakuombea Mungu uendelee kupanua wigo wa fikra ili uweze kuleta mapinduzi. Kwa inanipa picha kabisa, na ukitizama hata wao wanalalamika, vigezo vya maana vya wao kulalamika hawana. Ni vizuri ukatengeneza utaratibu mzuri kabla ya kuanza dawa ya Msigwa, ukawa unaufahamu uko sehemu kadhaa, ukaanza kutumia dawa. Kila baada ya muda unapima, unatizama dawa ile kwa muda fulani imekusaidiaje. Hilo ndio jambo zuri linaweza likakusaidia kuona, je, unapata mafanikio kwa kiasi gani na kwa muda gani. Itakuondolea uvivu wa kufikiri na dhana ambazo hazina maana katika safari ya maisha yako, na kila kitu kikaenda sawa, kienda vizuri. Ninaamini kila kukicha tunazidi kupiga hatua kwa kuonesha kile tunachokifanya. Kwa hiyo na hii inatusaidia kusema unachojua. Si awamu madhubuti, ni awamu muhimu. Awamu madhubuti au hatua madhubuti ni kuthibitisha unachosema kwenye jamii husika. Ndio maana kipimo kiwe negative au kiwe positive, nitakipandisha YouTube kama nimekumbuka, kutokana na wale wanaonitumia dhamira tuone, na watu wanafuatilia kwa ukaribu sana. Watu wengi wananifuatilia sana kupitia YouTube na mitandao mingine kuona leo T.R.Msigwa atasema nini, leo T.R.Msigwa atatuma nini katika safari ya maisha yao. Nimalize maneno yangu machache au mengi kwa siku ya leo niliyozungumza. Kwanza ni kukuhitaji wewe usiwe unadhani kama T.R.Msigwa ana miujiza. Watu wa miujiza wapo, na kinachonifurahisha zaidi wale watu ambao wanashindikana huko kwenye miujiza wanakuja kuniomba msaada namna gani niwasaidie, na wananiambia T.R.Msigwa unapona kwa imani. Kwa maana hiyo hakupona, huenda imani yake sio madhubuti, lakini si kweli. Taaluma ni kitu kingine na imani ni kitu kingine. Sikatai kama imani haiponyi, lakini kuna changamoto nyingi na kuna falsafa nyingi na kuna upana zaidi. Siwezi kulizungumza hilo kwa sababu tutakuwa tunawagusa watu fulani ambao kwa kweli situngependa kuwagusa, kwa sababu ukweli utabakia kuwa ukweli, uongo utabakia kuwa uongo. Uongo na ukweli havifungamani pamoja hata kidogo. Sema uongo ujuavyo, lakini utafikia sehemu utagota ukuta, kwa sababu uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Na ukiwa mkweli utachelewa kufika, lakini utafika ukiwa salama na ukiwa vizuri zaidi, kwa sababu unazungumza ukweli. Kwa hiyo kinachotusaidia ni kuona tunachokifanya hakina mashaka yoyote ile. Lakini nukta nyingine katika mazungumzo yangu ya leo ni kumwambia mtu apiganie afya yake. Tumetoa mifano mingi sana. Ukimlaumu yule bwana mkubwa mwenye hospitali kubwa katika taifa hili, na ukitizama hospitali zingine wanachoangalia wao ni kile unachowapa. Na nikatoa mfano hata mimi juzi juzi hapa siku tatu nyuma au siku mbili nyuma tumefiwa na mtu, lakini ilitulazimu tulipe madeni yote, hata kuhifadhi mwili nao tukalipa, na nikalipa mimi mwenyewe kwenda kushuhudia. Kazi haikufanyika ninavyotaka na mtu akafia katika mikono yao, lakini hata kumuhifadhi wamehitaji 160,000. Hatuwezi kupinga, ndio utaratibu wao. Kwa hiyo usikae ukawaza nimekula dozi moja basi nitibiwe kwa dozi moja hiyo hiyo, utakuwa utendi haki na ujui unachofanya. Kubwa zaidi, ipiganie afya yako kwa faida yako. Lakini nukta nyingine ya mwisho, tuwakumbushe kuchukua tahadhari. Hata kama kwenye tafiti ya T.R.Msigwa imeonyesha namna gani damu inaweza kuzalisha antibody zinaweza zikaonekana kwenye vipimo kuwa mtu huyu kaathirika wakati hajakopi taarifa kutoka sehemu nyingine.
Lakini kuwa makini ni jambo bora zaidi. Jaribu kumkagua mwenzako, kujue afya yake ili uwe huru kushirikiana naye. Rafiki yangu mmoja Ruten Kanali Ndovi aliwahi kuniambia ni vizuri mkaishi kiroho kuliko kuishi kimwili. Mkiishi kiroho, kila mnachokifanya mnaaminiana na kuheshimiana na kuwa pamoja zaidi. Lakini mkiishi kimwili, kila mtu anaweza akawa na lake anaweza kulifanya pasipo kujali mwenzake. Lakini malize maneno yangu mafupi katika siku ya leo. Nimehuzunika sana, dada mmoja kajifungua mtoto, lakini mumewe anataka kuachana naye, kisa dada huyu yeye kagundulika ni positive. Tusiwaachi, tusiwatenge, tufanye tafiti ya kutosha ili tujiridhishe, na tukijiridhisha kuwa mtu huyu ni mgonjwa, tushirikiane naye, kwa sababu hata wewe hujui hatima yako ikoje katika safari ya maisha. Lakini ukijiona we ni nabii katika safari ya maisha, unafikiri makosa, kwa sababu hujui kesho yako ni kitu gani kitakutokea, hujui hatima yako ni nini. Kwa hiyo ni vyema kuwathamini wanaokutana na changamoto na kushirikiana nao na kuwapa lugha nzuri, ili waweze kujisikia faraja na waweze kupambana na ile changamoto inayowakabili katika safari yao ya maisha. Ndio njia pekee itakufanya kuwa huru. Lakini ukimwona mwenzako amepata tatizo, unamkana na kumkimbia, si jambo zuri. Kuna rafiki yangu mmoja katangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Ona mambo ya Mungu jinsi yalivyo. Kamwacha mkewe kwa kashfa na kutuambia hawezekani kuwa naye kwa sababu yeye kaathirika. Mkewe mpaka leo yupo, yeye ambaye hajaathirika amefariki. Kwa hiyo ni lazima tujue tuna yetu kama binadamu, lakini lazima tujipe nafasi pana kuwa kama kuna Mungu yupo. Ili ni swala ulijue, haujui kesho yako ikoje. Kamwacha mwenzake kwa sababu yeye kaambukizwa, yeye kafariki kwa ugonjwa mdogo sana. Alioathirika yupo, anadunda, na ukimuona utamtamani kwa sababu hana dalili yoyote na yuko vizuri kweli kweli. Yule aliyompa talaka na kumkashifu kaondoka, yeye kamwacha, yuko duniani. Kwa hiyo ni vizuri tukaliheshimu hilo na tukalitambua hilo, lakini vizuri zaidi tusiwaoneshee vidole wenzetu wanaopitia changamoto katika safari ya maisha. Hakuna anayependa kuishi katika changamoto hizo, isipokuwa ni bahati mbaya ujikuta amekutana na changamoto hiyo na anapambana nayo, si kwa furaha. Ninaamini kwa uwezo wa Mungu, kila kukicha tutazidi kuleta mapinduzi ya kifikra na tutazidi kutoa uhalisia wa vipimo husika. Mungu akinijalia, kesho nikikabidhiwa kipimo hicho nitakionesha na tutaona majibu yake yakoje, na tutawashauri wanaopenda kukitumia waagize. Tutapiga picha boksi kampuni ile, wanaweza wakaagiza wenyewe, lakini na mimi naweza nikavitafuta ili niweze kuwasaidia watu ambao wanavihitaji ili waweze kupata suluhisho la Unigold. Hata tunapokwenda hospitali, aprinti ile karatasi ya Unigold ile ambayo, aprinti na karatasi nyingine, ziwe karatasi mbili, ampe daktari ili amweze kumuonesha kuwa Unigold na hii ni sawasawa, tatizo hii kampuni hii inaeleza vitu vyake tofauti, kampuni hii ambayo viko sawa, kila kitu chake kiwe sawa. Akipona hapo aendelee na maisha yake, lakini umakini unahitajika katika safari ya maisha. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.